Hekima ni uhuru. Hekima.
Naitwa Daktari Egbert Mkoko, ni mratibu wa utafiti pamoja na ubadilishanaji wa maarifa, yani Research and Knowledge Exchange katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuanzia wiki ijayo tutakuwa na maonyesho ya utafiti katika ile wiki ya utafiti, na hii inaanzia katika ngazi ya vitengo au shule au ndaki pamoja na maeneo mengineyo. Na sisi katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma tutashiriki kikamilifu katika maonyesho haya ya utafiti ambayo ni ya 8. Ni maonyesho ya utafiti na ubunifu, na tumejiandaa ipasavyo. Na SJMC kwa upande wetu tutakuwa na miradi mitatu ambayo tutaionyesha katika wiki ya utafiti. Na mradi wa kwanza ni wa yearbook, ambayo ni mradi wa miaka 4 ambao kila mwaka umekuwa ukifanyika kwa miaka 4 mfululizo sasa. Na lengo kubwa la mradi huu imekuwa ni kuangalia ubora wa maudhui katika vyombo vya habari hapa nchini Tanzania. Mradi wa pili ni mradi wa ushirikiano kati ya SJMC pamoja na Chuo Kikuu cha Oslo kilichoko nchini Norway. Tumekuwa na uhusiano kwa muda mrefu sana na vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi, lakini kuna mradi maalum unaitwa NORPAC ambao unaangazia uhusiano katika vyuo hivi viwili pamoja na vyuo vingine. Jumla ni nchi 7 zinashiriki katika mradi huu, Tanzania ikiwa mojawapo na SJMC ikiwa ni sehemu ya washiriki katika huu mradi unaitwa NORPAC. Na mradi huu umekuwa na manufaa kwa sababu mpaka hivi sasa kuna wanafunzi wetu watatu kutoka Tanzania kupitia mradi huu wanafanya shahada zao za uzamili kule nchini Norway. Na pia kuna wanafunzi wapatao 6 ambao wako pia Norway, wanafunzi watano wako Norway katika program ya kubadilishana wanafunzi ili kwenda kujengeana uzoefu. Na wanafunzi hao wote ni wale wanaofanya masters hapa SJMC. Sasa wako kule Norway kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo kwa muda wa miezi miwili mitatu hivi yani. Mradi wa tatu ni utafiti ambao unafanywa na SJMC kwa kushirikiana na idara ya sayansi ya jamii, Political Science, Chuo cha Dar es Salaam, ambao kwa pamoja wanajaribu kutafuta namna bora ya kufadhili shirika la utangazaji la umma ambalo Tanzania hapa ni TBC. Na kwa kawaida haya mashirika ya utangazaji wa umma yanatakiwa yawe mikononi mwa umma mzima wa Tanzania, na kila mtu ajione anahusika katika ile shirika la utangazaji, awe ni sehemu ya matangazo yanayotoka na pia hata kwa ustawi wa taasisi husika. Kwa hiyo SJMC inaangalia namna gani nzuri ambapo wananchi wanaweza wakachangia ustawi wa shirika hili la utangazaji wa umma ambalo ni TBC kwa hapa nchini Tanzania. Na mwisho ni kazi zetu za kawaida za Mlimani Media, radio, television ambayo imekuwa ikitoa kazi mbalimbali kwa jamii. Pia tutakuwa nayo katika maonyesho haya ya utafiti kwa mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ufupi namna ambavyo SJMC tumejiandaa kushiriki katika wiki hii ya utafiti ambayo itaanza tarehe 12 mpaka tarehe 14, na kauli mbiu yetu ambayo tutakao nayo kwa mwaka huu inasema manufaa ya utafiti na ubunifu kwa ustawi wa uchumi jamii Tanzania. Hii ni kauli mbiu ambayo ndio itaongoza shughuli nzima za utafiti kwa mwaka huu wa 2023, kwa kuanzia ngazi ya kitengo, yani kuanzia ngazi ya shule kuu ya uandishi wa habari na vyuo na shule nyingine ama vitengo vingine vya Chuo cha Dar es Salaam, hali kadhalika katika maonyesho ya mwisho yatakayokuwa mwezi Mei ambayo itahusisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla wake.
Hekima.